Hiki ni kivumbi na jasho katika jiji la Arusha ambapo maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA yalipofanyika siku hii ya leo, na hapa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe akiwa anazungumzia kuhusiana na mlolongo mzima wa maandamano, namna ambavyo alifikiria, lakini pia namna ambavyo alifanyika kwa mwezi uliopita, na hivi sasa mwezi huu anahitimisha tarehe hii ya leo ya tarehe 27 ya mwezi huu wa pili mwaka 2024. Lakini amezungumzia hapa kuhusiana na malengo madhubuti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kuhusiana na haya maandamano ambayo yanaendelea kwa siku hii ya leo, lakini pia na ambayo yatafuata kwa mwezi wa tatu mwaka 2024 katika kuweza kuhakikisha wanashinikiza serikali katika miswada ya sheria, lakini pia katiba mpya na ugumu wa maisha, namna ambavyo wananchi wa Tanzania wamekuwa wakiendelea kupitia mambo magumu na mazito kwa upande wao. Na hapa namna akiwa anazungumza, kwa hiyo tumsikilize na tumtazame hapa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Taifa, akiwa anazungumzia. Mimi naitwa Ezekiel Mtairo kutokea Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante.
Kwa hiyo siku ya tarehe 24 mwezi wa Januari tuliandamana katika jiji la Dar es Salaam, tukawakusanya Watanzania kwa maelfu na dunia nzima iliona. Katika maandamano ya jiji la Dar es Salaam tulitembea jumla ya kilomita 50 tukiafikia na kuyapitia makundi mbalimbali ya Watanzania wenzetu walio wanachadema na wasio wanachadema, kilomita 50. Tukamaliza Dar es Salaam tukaenda jiji la Mwanza. Katika jiji la Mwanza tulitembea jumla ya kilomita 46, maandamano kilomita 46. Tukapeleka ujumbe kwa wananchi wetu. Dar es Salaam tulipeleka ujumbe kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa Dar es Salaam. Tukamaliza Mwanza tukaenda Mbeya. Mbeya tumetembea jumla ya kilomita 43 katika jiji la Mbeya, tukipeleka ujumbe wetu, ujumbe wa kuikomboa Zinazofuata.